Mume wa Jones Shayo aliyekutwa amefariki dunia pamoja na mwanaye wa kiume na dada wa kazi kwa kuchomwa na moto eneo la msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel iliyopo kijiji cha Sindeli wilaya ya Handeni mkoani Tanga, amesimulia mara ya mwisho alipowasiliana naye akizungumza na waandishi wa habari jana kuhusu tukio hilo. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi alisema lilitokea jana saa 3 usiku. Amesema polisi walipopokea taarifa za kuwa ndani ya msitu huo kuna gari aina ya Toyota IST yenye namba za usajili T 305 EAL linaungua moto na pembeni yake kuna watu wawili wanaungua. Kamanda amesema askari walifika eneo hilo na kukuta kuna gari dogo linaungua moto na pembeni yake kukiwa na watu wawili wameungua kwa moto na kufariki. Mchunguzi amesema baada ya uchunguzi wa awali ilibainika miili iliyokuwa nje ya gari ya jinsia ya kike na ndani ya gari kiti cha nyuma alionekana mwili mwingine ambao uliungua moto hadi kupoteza sura na haijabainika ni wa jinsia gani. Amesema polisi inaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi kubaini walioteketea kwa moto ni kina nani, nini kiliwatokea kabla ya mauti, waliofanya tukio hilo ni watu gani ili wakamatwe na kufikishwa mahakamani. Kamanda amesema miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Handeni kwa ajili ya uchunguzi. Msitu wa Korogwe Fuel unamilikiwa na wakala wa huduma wa misitu Tanzania TFS wilaya ya Handeni. Taarifa ya pili ya polisi, kamanda Mchunguzi katika taarifa ya pili alisema marehemu ametambuliwa kuwa ni Jonas Shayo mwenye umri wa miaka 46, mkaguzi wa ndani katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe, mkazi wa Bagamoyo wilaya ya Korogwe. Dedan Shayo mwenye umri wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la 3, na Salha mwenye umri wa miaka 18, msichana wa kazi. Ambapo jeshi la polisi Tanga limeendelea kutoa rai kwa wananchi kushirikiana na polisi kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kubaini waliofanya uhalifu huo. Mwananchi Digital imemtafuta mume wa marehemu Lameck Shayo ambapo alisema alikuwa akiwasiliana na mkewe hadi juzi Septemba 23 saa 3 usiku kabla ya mawasiliano kukatika. Ninamnukuu, tuliwasiliana vizuri hadi saa 3 kwamba amefika nyumbani, baada ya hapo akawa hapatikani. Nilijaribu kutafuta namna ya kupata mawasiliano hadi asubuhi ya leo ya jana Septemba 24 nilipomtuma kijana wa shamba aende pale nyumbani. Baada ya kufika yule kijana hakukuta mtu, na alipozungumza na majirani walibaini milango iko wazi. Tulianza kufuatilia, ndipo mchana tuliposikia taarifa kwamba kuna watu wameungua kwenye gari, alisema. Mbali na Jonas, alisema wengine waliofariki dunia ni mtoto wao wa mwisho Bedan Shayo na msichana wa kazi. Awali ndugu wa marehemu alijitambulisha kwa jina la Johan Shayo alisema ndugu yake amefariki dunia muda mfupi baada ya kuwasili nyumbani kwake Korogwe. Amesema Jonas alitoka Dar es Salaam akielekea Korogwe kujiandaa kwenda mkoani Kilimanjaro kuhudhuria maziko ya baba yao mdogo Charles Shayo katika kijiji cha Maringa Kondiki Mwika, ambapo Jonas alikuwa anafanya kazi katika halmashauri ya mji wa Korogwe, hivyo alikuwa na makazi ya Korogwe na Dar es Salaam. Taarifa za msiba zilimfikia akiwa Dar es Salaam, hivyo jana ambayo ni juzi Septemba 23 jioni akafunga safari kwa ajili ya kuwahi mazishi yatakayofanyika kesho ambayo ni leo Septemba 25. Wakati wote wa safari alikuwa akiwasiliana na mume wake hadi alipofika alimjulisha, alisema. Kwa mujibu wa mumeo, mawasiliano yalianza kukosekana baada ya kufika Korogwe, ambapo alimtafuta usiku wote wa jana juzi hakufanikiwa kumpata kwenye simu. Alifanya hivyo hadi asubuhi ya leo ambayo ni jana, lakini hakumpata hadi pale alipowasiliana na majirani ambao walimfahamisha kwamba milango ya nyumba iko wazi na hakuna mtu wala gari, alisema. Alisema jitihada za kumtafuta ziliendelea hadi mchana, ndipo zikaja taarifa za kwamba kuna tukio la watu kuchomwa moto kwenye gari. Walipofuatilia zaidi walibaini ni Jonas, na pale nyumbani hakukuwa na dada wa kazi wala mtoto, inayosemekana ndio wao aliokuwa nao kwenye gari. Amesema familia bado haijapata taarifa ya kina kuhusu tukio hilo, lakini mume wa marehemu na baadhi ya ndugu wamesafiri kuelekea Korogwe.